Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ali wa ashabihi, amma ba'd. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, yeyote ambaye atafuata njia, yeyote ambaye atajifungamanisha na kutafuta elimu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi wa kuingia janna. Ulama wakasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia aingie janna bila taab, bila shida, yani wepesi katika njia ya kwenda janna. Hii ni katika tafsiri ya baadhi ya ulama. Wengine wakasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukufanyia wewe uwepesi kwa kuingia peponi ni kule kukurahisishia wewe katika taa. Kwa maana unapokuwa unajifungamanisha na elimu, kutafuta elimu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufanyia uwepesi katika amali ambazo yeye ameziamrisha. Kisha hadithi ikaendelea, wa innal malaikata tadaa ajnihataha litalibi alilm ridan bima yasna. Kisha huyo huyo ambaye ana sifa ya kutafuta elimu, anapenda elimu, anapenda kusoma, basi malaika wanamkunjulia mbawa zake, wanamfinika kwa mbawa zake, ridan, kwa kuridhia kwa kile kitendo cha kutafuta elimu. Na hii ni ishara kwamba yule ambaye anaenda kutafuta elimu, basi huwa kuna malaika anasahibiana naye, na malaika vile vile anasahibiana naye mpaka katika ile sehemu ambayo anatafuta ilmu, kwa sababu imekuja katika hadithi nyingine kwamba vikao kama hivi malaika wanashuka, wanashuka. Kuna hadithi nyingine, kuna malaika special wanazunguka, wanatafuta vikao vya kheri, wakishaona basi wanapandana, yani wanakusanyana wote, wanataka kusikiza yale ambayo yanazungumzwa katika vikao kama hivi vya kheri. Basi hadithi imekuja wanapandana mpaka wanafika katika mbingu ya kwanza kwa kusikia katika vikao sampuli kama hii. Kwa hivyo ni sisi vile vile challenge, tupende kama malaika ambao wao ambao wanapenda vikao kama hivi, basi sisi ni mimbabi aula tujipendezeshe katika vikao kama hivi. Kisha hadithi kamalizia, wa inna alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ardi walhitanu fi jawfi alma. Na hapa Mtume sallam anamzungumzia sasa yule alim, yule ambaye sasa ni mwalimu. Hii sasa ndiyo ajiri yake. Lakini tufahamu hadithi hii bado inamzungumzia talibul ilm, kwa sababu huwezi kuwa mwalimu mpaka uwe talibul ilm. Kwanza ukae kwa kile ambacho utakipata, ukifikisha wewe ni mwalimu. Kwa hivyo hadithi hii inaendelea sawa sawa, ni kwa ule talibul ilmi ambaye sasa amekuwa mwalimu au ni mwalimu ambaye ashakuwa mwalimu, lakini asli ya mwalimu lazima ni talibul ilm. Basi huyu alim, basi Mtume sallam asema wanamuombea istighfar, yani watu ambao wako mbinguni, akianza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuombea istighfar, malaika fi sama wanamuombea istighfar, na vile vile ahlul ard, watu wa ardhi wanamuombea istighfar, mpaka samaki aliyokuwa katika katikati ya bahari anakuombea wewe istighfar, kwa yule ambaye amejitolea kufundisha watu elimu. Kwa hivyo hii ni katika fadla za elimu. Kwa yule mwenye kusoma ana fadla, na yule mwenye kufundisha ana fadla. Tukiendelea katika darsa yetu ambayo hii ni darsa inakuwa kwa wiki mara mbili, Jumamosi na Jumapili baada ya salatul fajri, ambayo darsa yetu tunazungumzia aqida au at-tauhid. Na jana nikifanya kwa haraka nikipita, jana tulianza kuzungumzia zile terminologies au baadhi ya mustalahat. Ya kwanza tukasema nini maana ya tauhid? Tukasema tauhid ni ifradullahi wathanau alayhi bima yatafarrada bihi, ni kule Kumfanya Mwenyezi Mungu ni peke yake, ni kule kumsifu Mwenyezi Mungu peke yake katika yale ambayo amepwekeka nayo, utendakazi wake, sifa zake na hali kadhalika ambayo nakuja kuzisoma. Kwa hivyo utendakazi wake, sifa zake ni zipi? Hii tutakuja kuzisoma katika sehemu nyingine ambayo tutakuwa tunazungumzia aksamu tauhid. Lakini tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu ana utendakazi, Mwenyezi Mungu ana sifa ambazo hana mfano wake. Kwa hivyo kule kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika hizi sifa zake, hiyo ndio tauhid. Vile vile tukajifundisha maana ya aqida. Nini maana ya aqida? Tukasema aqida ni yale ambayo mwanadamu anaitakidi katika moyo wake ikawa hana shaka ndani yake. Lakini kwa maana hii tuona kwamba Mkristo vile vile anaingia, kwa sababu Mkristo ana vitu anaamini, Myahudi vile vile ana vitu ambavyo anaamini aqida. Tukimwangalia mushrikuna wakati Mtume sallallahu wa Arabu wana akida ambayo wanaamini, na vile vile Waislamu tuna akida ambayo tunaamini. Sasa tofauti yetu ni nini? Kwamba tofauti yetu ni kwamba akida tunayoisoma sisi imejengewa na Qur'ani na Sunna. Hiyo ndio tofauti. Nitoe mfano. Tunazungumzia malaika. Malaika ni katika masala ya ilmu al-aqida, kwa sababu ilmu al-aqida ni mambo ambayo unayaamini wala hujayaona. Malaika, sote tunaamini malaika. Tukimwangalia Mwarabu alikuwa anaamini malaika, lakini anaamini kwamba malaika ni banatullah, ni watoto, ni mabanati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio akida yake. Aya, Myahudi anaamini nini malaika? Anaamini baadhi ya malaika wengine anawachukia, kama mfano Jibril alikuja kumwambia Mtume, Mayahudi alikuja kumwambia akamwambia, nani anakuletea wahi? Mtume sana akamwambia Jibril. Akasema, usitutajie huyo Jibril, huyo ni adui, ni adui wetu. Kwa hivyo hii ni akida yao. Tukienda kwa Manaswara wa Kristo, wanaamini malaika, lakini wanaamini malaika huwa hawa malaika baada yake wakimwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanakuwa majini, wanakuwa mashaitani. Sasa na sisi tuna akida. Sasa akida yetu ni nini? Qur'ani. Mwenyezi Mungu asemaje kuhusu malaika? La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hii ndiyo akida yetu. Tuamini kwamba malaika hawa ni katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanafanya kila ambacho wanaamrishwa. Kwa hivyo akida, akida, akida. Lakini tofauti yetu ni aqidatu alislamia. Unafahamiana hapo? Aya, maana ya tatu au neno la tatu tukazungumza iman. Tukasema sasa iman ni ile sasa ambao unajenga ile akida sahiha ambayo umeipata kutoka kwa Qur'ani au kutoka kwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ukaiamini bilqalbi, kwa moyo wako, hauna shaka ndani yake, kisha wa ikraru billisani, na ukaitamka, kisha walamalu biljawari, na kisha ukaifanyia kazi. Mfano, sisi tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, sina shaka katika moyo wangu Mwenyezi Mungu ni mmoja. Pili, nasema kwamba Allahu Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kisha tatu, naifanyia kazi kwamba namwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Khalas. Ya neno la mwisho tukazungumzia ni shirki. Shirki tukasema sasa ni kule kumsawazisha asiyekuwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu, zile sifa za Mwenyezi Mungu ambazo ziko katika tauhid, ule utendakazi wa Mwenyezi Mungu ambao uko katika tauhid, ukamsawazisha mtu mwingine na ule utendakazi wake, ambao tauhid yafaa wewe umpwekeshe Mwenyezi Mungu peke yake, usimshirikishe na mtu mwingine. Hiyo ndio tauhid. Kwa hivyo ukichukua zile sifa za Mwenyezi Mungu kisha ukampa mwingine, basi hiyo ndio shirki. Hapo ndio jana tulikomea katika darasa yetu. Kwa hivyo leo tutaingia katika sehemu nyingine muhimu sana. Limadha nadrusu hadha alilm at-tauhid? Kwa nini tunasoma ilmu tauhid? Kwa nini? Au kwa sura nyingine, kuna umuhimu gani wa kusoma tauhid? Kwanza tunasoma tauhid, kwanza ni afdalul ulum liannahu yattasilu billah. Hii ni katika elimu kubwa na elimu adhim mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa.
Kwa sababu ni elimu ambayo inafungamana na kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, waman ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim, yoyote ambaye atajifungamanisha na Mwenyezi Mungu, yoyote ambaye atashikana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yoyote ambaye atamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu asema faqad hudiya ila siratin mustaqim, basi huyu ameongozwa katika njia iliyonyoka. Kwa hivyo tauhid inatuongoza katika njia iliyonyoka. Jambo la pili, kwa nini tunasoma tauhid? Tunasoma tauhid kwa sababu salahul imani yantiju salahul infaq. Yani ukisoma tauhid kisha tauhidi yako na imani yako ikawa sawa, basi kuna amal inazalika. Yani baada ya kumjua Mwenyezi Mungu na ukajua tauhid, kuna amal inazalika, inakuja kutokamana na kule kuitambua tauhid. Nao nini? Al-infaq, yani ile tabia ya kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ile tabia ya kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile inazalisha amali nyingine, amalun salih, vile vile inazalisha matendo mengine yani matendo mengine mazuri. Kule kutoa inazalisha matendo ya kuswali, kule kutoa inazalisha matendo mengine mazuri ambayo tunayafanyia kazi katika mwili wetu, na hayo matendo mazuri vile vile yanazalisha husnul khuluq. Hapa kuna marhala nne: iman kwanza, kisha ile imani ikikita katika moyo wako inazalisha amali nyingine ya infaq, unatoa, yani unakuwa na uwezo wa kutoa, yani Mwenyezi Mungu anakufanyia uwepesi kutoa. Kisha ukiwa na uwezo wa kutoa, basi ibada zingine zinakuwa nyepesi, na kisha ibada nyingine zikawa nyepesi, hasatan ibada ya swala. Kisha unajipamba na husnul khuluq, na tabia njema. Hii system tumeipata wapi? Katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza hizi stages katika Suratul Bakara. Kisoma Mwenyezi Mungu asema albirra au man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin, basi yoyote atakayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na akaamini malaika na akaamini vitabu vyake na akaamini mitume wote. Hii ni marhala ya kwanza ya iman, hii ni tauhid. Kisha wa ata almala ala hubbihi, kisha marhala ya pili akatoa, ikawa sasa anatoa kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha aya inaendelea baada hapa, kisha wa aqama sala, ile uwezo wa kutoa ikazalisha wa aqama sala, na kutoa swala na amin na kuswali, wa ata zaka, na kutoa zaka. Hii marhala hii ikazalisha husnul khuluq, tabia nzuri. Mwenyezi Mungu akaendelea walmufuna biahdi. Sasa hapa inazungumzia akhlaq, wale ambao wanatimiza promises, wanatimiza ahadi, kisha wasabirin. Zote hizi zinaingia katika husnul khuluq. Kisha baada ya kutimia hizi stages zote nne, basi Mwenyezi Mungu anamalizia ulaika humul muttaqun. Kwa hivyo inapokuwa kwa Muislamu haya mambo yote, hizi stages zote nne zimepatikana, basi hii ndiyo kamalu taqwa, ndiyo takwa yani iliyokamilika katika hizi stages nne ambazo mwanadamu anapitia nazo, katika hizi hali nne ambazo mwanadamu anapokuwa nazo, Mwenyezi Mungu anakushuhudia asema hawa wenye sifa hizi ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja katika Suratul Bakara, Mwenyezi Mungu asema ulaika alladhina sadaku wa ulaika humul muttaqun, hawa ndio wale ambao wamesadikisha kweli, kisha hawa ndio wachaji Mungu. Vile vile jambo la tatu, kwa nini tunasoma tauhid? Ni awwalul ilm yajibu an yataallama kulla insan, ni Ni ilmu ya kwanza ambayo Muislamu yoyote au mtu yoyote lazima aisome. Hii ndio ilmu ya kwanza. Kwa hivyo ilmu ya kwanza kabla hata kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla hujamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima ujue tauhid, lazima. Kwa hivyo kabla hujafanya ibada yoyote lazima ujue tauhid. Bila tauhid, subhanallah, hakuna ibada. Kwa hivyo ibada kabla hujamsujudia Mwenyezi Mungu lazima tauhid uisome, uifahamu. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbika walilmu'minina walmu'minat. Fa'lam, hapa anaambiwa Mtume sallam, lakini vile vile tunaambiwa sisi ummati Muhammad kwamba kwanza tambua, jua ilmu tauhid. Mtume anaambiwa fa'lam, kwanza tambua ilmu tauhid, yani la ilaha illa Allah huwa tauhid. Tambua kwanza tauhid, kisha baada hapo wastaghfir. Sasa ndio uombe istighfar kwako na uombe, kisha ndio inakuja amali. So na Mwenyezi Mungu ameanza na kwanza tambua tauhid, kwanza jua tauhid, jua nini maana la ilaha illa Allah, kisha baada hapo wastaghfir lidhanbika. Imamu Saadi rahimahullah asema kuhusiana na aya hii, asema hadha alilmu alladhi amara Allah bihi huwa alilmu tauhid, kwamba hii elimu ambayo anamwamrisha mtume na anatuamrisha sisi ni ilmu tauhid, ni faradhu aini ala kulli insan, ni faradh ya lazima kwa kila mwanadamu. Madamu wewe ni mwanadamu, basi hii ni lazima uijue ilmu tauhid, ni lazima na la yaskutu an ahad, na hii haipomoki kwa mtu yote. Madamu una akili, basi ilmu tauhid kwako ni wajib uisome. Na katika faida ya hii aya ulama wameitoa faida aya hii, wanasema alilmu kabla alqauli walamal, kwamba mwanadamu lazima kwanza atangulize elimu kabla ya nini, ya amali. Kwa hivyo unapokuwa unataka kuswali, lazima kwanza utangulize ilmu ya kuswali, ujue kuswali, kisha ndio kuswali. Unapokuwa unataka kufanya jambo lote katika dini, lazima utangulize ilmu, kisha nini, kisha amali. Na vile vile imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo inazungumzia vile vile jambo gani ambalo sisi twafaa tuanze nalo. Hadithi hii amepokea Ibn Abbas, lamma ba'atha Nabii sallam Muadh ibn Jabal ila nahwi ahli al-Yaman. Mtume sallam alimtuma Muadh kwenda Yaman, na huko Yaman alikuwa amemtuma kwa ahlul kitab, manaswara, kwa sababu Yaman kulikuwa na manaswara, na kuna historia kubwa kwa nini manaswara alikuwa Yaman, lakini ametumwa ili kuwalingania wale ahlul kitab katika Uislamu. Basi Mtume sallam asema innaka taqdamu ala qaumin min ahli alkitab, asema wewe utaenda kwa watu ambao ni ahlul kitab, falyakun awwala ma tad'uuhum ila an yuwahhidu Allah ta'ala, jambo la kwanza ambao utawalingania ni at-tauhid, wamjue Mwenyezi Mungu mmoja. Kisha fa idha arafu dhalik, baada wakishamjua Mwenyezi Mungu, wakishajua tauhid, kisha fa akhbirhum, sasa waelezee katika swala, waelezee katika zaka. Lakini kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha nini? Tauhid. Kwa hivyo kwa hadithi hii ulama wametoa faida katika hadithi hii, wanasema ilmu ya kwanza ambayo Muislamu lazima ajifundishe ni ilmu tauhid, ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ningependa tusimame katika haya mambo matatu ambayo tutaendelea katika darsa itakayokuja wiki ijayo. Tumesema ya kwanza, kwa nini tunajifundisha tauhid? Kwanza Ni katika ilmu ambayo inafungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii vile vile inaipa sharaf kwa sababu ni ilmu imefungamana na Allah, imefungamana na kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, basi yote atakayenijua mimi na kushikamana na mimi, basi nitamuongoza katika njia nini ya sawa. Na vile vile tukasema jambo la pili, tunasoma tauhid kwa sababu tauhid inafanya wepesi katika kuzalisha amali nyingine. Amal ya iman ya tauhid inazalisha amalul infaq ya kutoa, amalul infaq inazalisha amal ya sala, na amali ya kusala ya swala inazalisha husnul khuluq. Kwa hivyo yote ambaye anafungamana na swala automatic anakuwa na tabia nzuri, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu ameahidi katika Qur'an kwamba swala inakataza machafu, swala inaepusha na mambo yote mabaya. Na vile vile jambo la mwisho tukasema kwamba tauhid ni ilmu ambayo ndiyo ya kwanza Muislamu lazima aifahamu, na ni wajibu kwa kila Muislamu kuisoma ilmu tauhid. Basi kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.